To put our hands together, first of all, for Bishop Filippo and Mama Filippo.
Nataka tupige makofi kwa ajili ya Bishop Filipo pamoja na Mama Filipo.
He's a humble man of God.
Ni mtumishi mnyenyekevu na Mungu anamtumia.
And I love you, sir. Amen.
Amen.
Also, Bishop Chaba.
Pia Bishop Chaba
Amen. And Mama as well.
na mke wake pia.
Amen.
Amen.
I don't want to waste your time, but I sense so much of the presence of God here.
Sitaki kupoteza muda wako, lakini kuna uwepo wa Mungu mkubwa sana mahali hapa.
How many of you are ready?
Wangapi wako tayari?
One night with the King.
Usiku mmoja na mfalme.
Please get beyond entertainment.
Kwa hiyo uwe zaidi ya kuburudishwa.
Connect to the King of Kings.
Jiunganishe na mfalme wa wafalme.
Amen.
Amen.
You are faithful, oh Lord. Jesus is the King of the kingdom.
Yesu ni mfalme wa ufalme,
And he says, I should tell you that as many that receive him tonight,
na amesema niwaambie, na wengi ambao watampokea leo,
not just as his Savior,
sio tu kama ni mkombozi,
but as a Lord and King,
kama Bwana na mfalme.
he has come to displace the kingdom of darkness.
Amekuja kuondoa ufalme wa giza.
Amen.
Amen.
The Lord has not forgotten you. His promises are sure and it will manifest. Desire him only. In Jesus' name, that he will fill you up like never before. And out of your belly shall flow rivers of living water. It will overflow in you. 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 You will begin to minister in the might and in the power of God, that himself only will be manifested in you. In the name of Jesus.
Kwenye uwepo wa Bwana, tangaza jambo kwenye uwepo wa Bwana. Mwambie Bwana, ninakuhitaji usiku wa leo, nakuhitaji wewe usiku wa leo. Gusa maisha yangu, gusa maisha yangu Jehova. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, asante, asante Mungu wetu, asante Jehova. Wewe ni mtakatifu, takatifu, takatifu, Bwana wa mabwana. Libarikiwe jina lako, inuliwe jina lako usiku wa leo. Gusa watu wako, gusa kanisa lako, tuguse watu wako, tubadilishe watu wako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Yantorobo. Yantorobo korabakota. Rikamatorobo. Yantorobo korabasea. Rikamatorobo. Jiachie. Naliona mbingu iko wazi. Naliona anga iko wazi. Jiachie mwana wa ufalme. Wakati umesimama kwenye uwepo wa Bwana, liko jambo jipya la kinabii katika maisha yako usiku wa leo. Funga moyo wako, tarajia kupokea kitu cha kipekee katika maisha kwako.
I'm here and we are here because of divine appointment.
Tuko hapa kwa sababu ya kimbingu
And it's the divine timing.
na ni muda wa kimbingu pia,
And it's a divine season
na ni majira ya kimbingu pia
for you as an individual
kwa wewe binafsi
and even for the nation of Tanzania.
na pia kwa taifa lote la Tanzania.
As you are told,
Kama ulivyoambiwa,
my names are Evelyn Muchocho,
jina lake hilo alilolitaja
and I'm a founder of the Seed of Hope Ministry.
ni ndo mwanzilishi wa Seed of Hope Ministry.
So tonight I've been sent to you
Kwa hiyo usiku wa leo ametumwa kwako
as a person and as a nation.
kama mtu na kama taifa, kama wewe binafsi na pia kwa taifa.
So what I'm going to share, my prayer is, thank you, Bishop.
Kwa kile ninachoenda kukwambia, maombi yangu ni kwamba asante Bishop, ninanyenyekea sana kuwepo hapa,
I'm so humbled to be here. It's not only for you and the nation of Tanzania,
sio kwa sababu yako tu na taifa la Tanzania, hata yeye pia
but even me and the Seed of Hope.
kama mbegu ya hiyo huduma yake.
Seed of Hope comes from 1 Peter 1:23,
Hiyo huduma yake inatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza
which says, we have been saved, we have been born again, not by an incorruptible seed, but with the word of God, which is an incorruptible seed.
ambacho kinasema tumetumwa, tumezaliwa upya, sio kwa mbegu iharibikayo, lakini ile ya mbingu ya Mungu ambayo haiharibiki, inaishi,
It is living, it is eternal.
ni ya milele.
So the word of God will never die.
Kwa hiyo neno la Mungu halitakufa, ndio mbegu ya matumaini.
It is the seed of hope. So wherever you are,
Kwa popote pale ulipo, katika hali yoyote ile, katika mazingira yoyote yale, kama una neno la Mungu una matumaini.
in whatever situation, in whatever circumstance, if you have the word of God, you have hope. Tonight, know that there will be a manifestation of everything the Lord has ever spoken
Kwa hiyo leo usiku jua kwamba kutakuwa na udhihirisho katika kila neno ambalo Bwana amelisema juu ya maisha yako, juu ya taifa hili, juu ya mwili wa Kristo, kutakwenda kuwa na udhihirisho.
over your life, over this nation, over the body of Christ. There is going to be a manifestation. You believe it, you don't believe it.
Unaamini au huamini,
The word must come to pass.
lazima neno litimie
Because in the night encounter,
kwa sababu ya usiku mmoja.
night, your original destiny that God ordained for you and this nation is being recovered, is being restored as we worship the Lord.
Kwa hiyo usiku wa leo, hatima yako halisi ambayo Mungu amekupangia na hili taifa pia inarudishwa upya, inarejeshwa tunapomwabudu Bwana katika usiku huu mmoja na mfalme.
In this one encounter with the King, a lot of things are going to change.
Vitu vingi vinakwenda kubadilika.
I've never been in Tanzania.
Sijawahi kuwepo Tanzania, ni mara yangu ya kwanza Mwanza,
It is my first time in Mwanza. And we come from Lake Victoria in Kisumu.
na tunatokea kule Ziwa Victoria Kisumu, na kuna ziwa.
And there is a lake just behind here.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.